Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Maxi atamani kucheza na Fiston Mayele Dar es Salaam Young Africans. Kiungo wa Yanga ambaye ni raia wa Kongo Maxi Mpia Nzengeli ameweka wazi kuwa alikuwa akitamani kucheza na Fiston Mayele katika kikosi cha Yanga wakati akiwa nchini kwao Kongo akipiga kwenye klabu yake ya FC Maniema na Fiston Mayele akiwa Yanga. Maxi Mpia wakati anasajiliwa Yanga aliamini kwamba atamkuta Fiston Mayele na akaamini kwamba watakuwa kwenye klabu hiyo na kuifanya klabu hiyo endelee kuwa tishio zaidi barani Afrika, kwa sababu anaamini kuwa namna ambavyo anacheza na Fiston Mayele alivyokuwa anafunga basi angemsaidia kufunga magoli mengi zaidi na Yanga ikaendelea kuwa tishio kubwa sana barani Afrika. Max anasema hivi: nilitamani kucheza na Mayele ndani ya Yanga. Wakati nafahamu kuwa naenda kujiunga na Yanga, niliwaza kuwa nitaenda kucheza na Mayele na nitamsaidia kufanya vizuri zaidi. Niliamini kuwa ubora wangu na wake tungeifanya Yanga kuwa bora zaidi. Mimi niseme tu nimtakie kila la heri alipoenda. Sisi kwa sasa tunapambania Yanga ili izidi kuwa bora zaidi. Hayo ni maneno ya Maxi Mpia Nzengeli, nyota ambaye amekuwa kwa sasa akiimbwa sana na wachezaji wa Yanga, lakini pia mashabiki na viongozi wa timu hiyo wamekuwa wakisema ni miongoni mwa sajili bora sana kwenye msimu wa 2023 2024. Ikumbuke mpaka sasa Max tangia ajiunge na Dar es Salaam Young Africans aisaidia timu hiyo kufika hatua inayofuatia kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ameshafunga magoli kwenye michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo amefunga magoli mawili na kuisaidia timu ya Dar es Salaam Young Africans kukusanya alama 6 na kufunga magoli 10 kwenye michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Maxi Mpia Nzengeli alijiunga na Yanga akitokea FC Maniema kwa mkataba wa miaka miwili. Wakati anafika Yanga ndo Fiston Mayele naye alikuwa anakamilisha taratibu zake za kuondoka Dar es Salaam Young Africans na kwenda kutafuta changamoto nyingine, ambapo alisajiliwa na klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri, ambapo Fiston naye pia tayari ameshaanza maandalizi kwenye klabu yake hiyo mpya. Kwenye mchezo wake wa kwanza akiwa pre-season, Fiston Mayele ameweza kufunga magoli matatu ambayo ni hat-trick, lakini pia kwenye mchezo wa pili aliweza kutoa pasi mbili za magoli. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba Fiston Mayele anaendelea pale alipoishia. Wewe una mtazamo gani hichi ambacho alikisema Max Nzengeli? Je, unadhani kuwa ni kweli kama Max Nzengeli angecheza na Fiston Mayele Yanga ingeendelea kuwa tishio zaidi barani Afrika? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za michezo kila saa, kila dakika takuwa na kuwekea hapa.